Zanzibar, BAKIZA, kakangu Mrajis Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni. Kwa heshima kubwa nitambue pia uwepo wa kaimu wa katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Tanzania Bara, lakini pia ameambatana na mratibu wa BASATA katika shughuli mbalimbali zikiwemo zile za tunzo, tunasema temwe, tunzo za muziki. Lakini pia tunaye mwakilishi wa Tume ya Taifa ya UNESCO, Sheha wa Shehia ya Ghana, maafisa mbalimbali wa idara ya utamaduni, watumishi mbalimbali wa Baraza la Sanaa la Zanzibar, watumishi mbalimbali wa Baraza la Kiswahili Zanzibar. Lakini pia nitambue mahsus waalikwa mbalimbali walioshiriki katika tamasha hili pamoja na wadau wa shughuli za sanaa na utamaduni. Vyombo vya ulinzi, nishukuru kwamba mmetuongezea nguvu, na nyie pia nitambue uwepo wenu. Lakini wanahabari, mabibi na mabwana, habari za jioni. Mimi sitaki niseme mengi kwa sababu tunaye mgeni rasmi ambaye yeye atakuja kuhitimisha kwa maelezo yake mengi kidogo, lakini mimi nieleze kwanza mambo matatu. Tamasha la mwaka huu la utamaduni wa Zanzibar limefanyika ndani ya mwezi wa Disemba kwa sababu ambazo zilielezwa wakati wa ufunguzi hapa. Lakini Disemba hii ni mahsusi sisi watu wa Baraza la Sanaa na Utamaduni hapa Zanzibar, nichukue nafasi hii kuiambia hadhira, lakini pia wananchi wote wa Zanzibar kwamba katika mipango yetu, malengo yetu ya kukuza na kuifahamisha jamii nini sanaa, vipi sanaa zifanywe, tutakuwa tunaendelea kulitumia jukwaa hili la maonyesho ya kazi za sanaa na utamaduni kwa azma hii ambayo imeelezwa ndani ya sheria, lakini pia miongozo, hata ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutakuwa tuna wajibu wa kukuza, kuendeleza sanaa zetu. Kwa hiyo hilo moja, tutakuwa tunaandaa maonyesho haya kwa kila mwaka, na nishukuru sana kwamba maonyesho haya hatutayafanya sisi peke yetu kama Baraza la Sanaa. Tutaendelea kuwaweka karibu wadau mahsusi ambao wanafanya shughuli za moja kwa moja za sanaa na utamaduni. Lakini jambo la pili ambalo niseme kwa umuhimu wake, ni lazima nitambue kwamba jamii pale ambapo tunapokuwa tunapanga mipango, nishukuru kwa mfano kama hapa katika kijiji hichi cha Kiboje, Ghana, Miwani, tuna kila sababu kuomba mapokezi ya hadhira, lakini pia kuungwa mkono, kupatiwa hata maeneo, lakini pia na mahitaji mbalimbali. Kwa mfano, kwa kuwepo wa siku tatu hapa toka ile juzi, isingefana kujenga mabanda haya tukaweka wadau mle bidhaa mbalimbali kuonyesha, bila ya jamii iliyo karibu nasi kushirikiana na sisi kupatia baadhi ya huduma, lakini na mashirikiano ya dhati ambayo yalifanikisha kufanikisha azma ya kufanya maonyesho tuliyokusudia. Kwa hiyo katika hili nitoe shukrani kwa jamii iliyotuzunguka. Niseme tungetamani hata mwakani, Bwana Sheha, tungerudi katika kijiji hichi cha Ghana, lakini kwa sababu tamasha hili ama maonyesho haya desturi ile ile ni pana kwa Zanzibar, inawezekana kwamba fursa hiyo isipatikane, lakini tunaahidi ipo siku tutarudi tena katika kijiji hichi. Mwisho katika mambo yangu matatu, tamasha hili tumefanya kwa kushirikiana na wadau. Niwashukuru sana wadau ambao walituunga mkono Kwa njia moja ama nyingine, na nichukue nafasi hii kutambua ama kuwataja baadhi yao ambao wale walishiriki moja kwa moja, lakini wapo ambao walishiriki nyuma magogo. Kwa mfano nitoe shukrani sana kwa ushiriki wao. Kwanza Chuo cha Muziki Zanzibar DSMA, lakini pia tulikuwa nao wenzetu wa ZIF, tulikuwa tunao watu wa busara, tulikuwa tuna taasisi za serikali MAKITA walikuwepo, lakini pia tulikuwa tunao Kamisheni ya Utalii, idara ya makumbusho na mambo ya kale na wengine tele. Niseme kwamba tutaendelea kuungana nao na kushirikiana nao kila mwaka ili kwa pamoja tuendeleze, tufanye, tuonyeshe kile ambacho kinahusiana na sanaa na utamaduni. Baraza la Sanaa pamoja na dhima tuliyopewa, lakini tutaendelea kuwahitaji sana wadau kama hawa wa ndani na nje ya Zanzibar kwa ajili ya kusukuma mbele jitihada ambazo serikali imejicommit kwa wananchi kwamba tutafanya sanaa, tutaimarisha sanaa, na kama ambavyo sasa hivi tunapojua na hata wenzetu hapa tunapokaa tunashirikiana, sanaa sasa hivi ni uchumi. Tuna kila sababu kuungana na wadau tuone sisi kama serikali zipo fursa kwao, lakini na wadau nao wapo maeneo ambayo ni msingi, tutaendelea kushirikiana.